إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نعم سم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في كتابه الكبائر: باب ما جاء في زعموا. وقول الله تعالى: إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. وقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا.
نعم. يقول الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: باب ما جاء في زعموا. زعموا. Azungumzia المؤلف رحمه الله حكم ya kilma cha zaamu. Zaamu, الزعم في الأصل الدعوة. الدعوة kudai, fulani adai, fulani anadai kadha, fulani anadai kadha, هذه يسمى الزعم. وتستعمل غالبا فيما يشك فيه, kwenye mambo ambayo kwamba unashaka nayo, huna hakika nayo, usema fulani anadai kadha kadha kadha, una hakika? Sina hakika, lakini nadhania hivyo, nadhania hivyo. Sasa wewe wadai fulani, naam, mimi nadai hivyo. Hadha yuqal az-zam. Kwa hivyo ni kilma hutumika kwenye akhbar ambazo kwamba hazijahakikishwa. Yahtamilu sidq wa yahtamilu al-kadhib, hadha fi al-asl. Na kwenye nusus za kisheria mara nyingi imetumika kwenye habari ambayo kwamba mwisho wake huwa ni urongo, mwisho wake huwa ni urongo. Fadhakara ahlu al-lugha aqwal, kila mmoja anataja kuonesha kwamba zam zote zarudia kwamba mwisho ni katika akhbar ambazo kwamba yahtaj ila taakkud wa tathabbut. Wewe habari ambazo huna hakika nazo yuqal az-zam. Sasa waonywa na habari kama hizo, kusambaza au kuzungumza akhbar kama hizo ambazo kwamba kad yakun sidq au kad yakun kadhib, fatatawarrat. Ikiza kuwa ni urongo kaingia kwenye warta, kaingia kwenye shida. Sasa waonywa usitumie kueneza habari kama hizo. Khulasa ya maneno wa lugha, ulama wa lugha ذكروا ثلاث معان للزعم، ذكروا ثلاث معان kilugha inatumika kwa maana tatu au nne, kama baadhi wengine wanaongeza ya nne. المعنى الأولى الزعم inatumika بمعنى القول، زعم يعني قال، زعم قال، زعم فلان كذا كذا يعني قال، يعني معنى kwanza ya زعم قال au akhbara, kutolea habari kitu fulan qala kadha. Kwa hivyo huenda ikatumika kwa maana ya qala, amesema kilugha. ومنه قوله تعالى: أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا. أو تسقط السماء كما زعمت يعني قلت، قلت.
Wazi? Kwa hiyo hapa haina maana shaka, hapa ina maana yamesema. المعنى الثاني ya zama inakuja kwa maana ya dhanna. Dhanna, kudhania. Kudhania. تقول العرب في زعمي كذا، في زعمي كذا وكذا، يعني في ظني، في ظني، katika dhana yangu kadha kadha kadha. Kwa hiyo ni habari za dhana dhana, inatumika kwenye akhbar za dhana dhana. Na maana ya tatu ya dhanna inakuja kwa maana ya i'taqada wastaiqana, kitu yaqeen, lakini ikatumika zaam. Kwa hivyo sio kila ukiona zama ukaona kwamba ni mambo hayana hakika tu. Saa nyingine zama inakuja kwa maana ya yaqeen, ya yaqeen wa i'tiqad, i'taqada wastaiqana. ومنه قوله تعالى زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا، اعتقدوا ذلك فأنكروا البعث وكبينغ بعث. واضح كي حقيقة. Kwa hiyo hiyo ni yaonesha wazi kwamba haulai kafaru, limadha? Liannahum i'taqadu inkar alba'th, walitakidi kupinga ba'th. Wazada Ibn Barri, mwisho maana ya nne ambayo ameongeza Ibn Barri rahimahullah, faqala, inakuja kwa maana ya mwisho zama bimaana kafala wa dhamina, kukafil kitu na kudhamini, kukafil na kudhamini. ومنه قوله تعالى ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم، يعني كفيل، أنا أضمن نتمبا حمل بعير كامل زوادياك الذي يجيب سقاية الملك. واضح؟ أو كقول النبي صلى الله عليه وسلم أنا زعيم ببيت في ربض الجنة. واضح؟ لمن ترك المزاحة والكذب أو غير ذلك. وهي معنى كفيل، أنا أكفل له. Hizo zote ndio maana ya zaam. طيب, utajuaje hapa imetumika kwa maana hii au kwa maana hii au kwa maana hii? Bilqara'in wasiyaq. Siyaq na qarina ndio itahaddid hapa zama ina maana gani. Wazi غير واضح? Lakini tunayo zama tunayesoma hapa ni ile mbaya, ile ambayo kwamba si hakika. Wazi? Sasa ikiwa si hakika, ليش تقول فلان زعم؟ اسكت حتى تتأكد وحتى تتبين. Na hii yote ni kufundishwa sisi adam sur'a fi nashr al-akhbar. Jambo hata halijahakikishika, haujapata tathabut nalo, mbio ushakwenda ushalirusha, ushalieneza. Ma يجوز ikhwana. Thumma baada dhalik utaingia kwenye warta. Wewe umemsikia fulani, mimi bwana pia nasikia. Kwa hivyo yatabakia madai haya. شو الفائدة من ذلك؟ واضح؟ فما يجوز. Hii itakuingiza kwenye kabair ya ghiba wa ghairi dhalik. فالإنسان يتأكد في الأخبار قبل kuzungumza, au ana hakika. إذا قال ثبت آثاره، آثار ile habari zitakuwa mbachi. In kana sidqan wa in kana kadhiban, hautapewa udhuru, hautapewa udhuru kwa sababu kumbe imebainika habari ni urongo. La, tumesoma darasa ya nyuma kwamba al-kadhib sawaun kana amdan am nisyanan tarattabat ahkamuha, ahkam za ule urongo itakuambata shauri yako. Fantabi, kabla ya kuzungumza, kabla ya kueneza maneno, taakkad. Usiwe wafanya zam, waeneza madai tu hayana uhakika wote. Wazi? Na hii ni katika kabair bila shaka, لأن تخوض في أعراض الناس بدون حق. ثم استدل بقوله تعالى، na hii ni mfano mzuri wa zam. Hii kisa inakupatia uzito na uhatari wa mtu kusambaza akhbar, kumbe ni zam, ni madai. Thumma baada dhalik wakatabikishiwa ahkam za ile habari. Sababu nini? Zam.
Walieneza zaam pasina kutaakkad na kutathabat. يقول الله تعالى إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. هنا كوس حديث الإفك الذين خاضوا فيه، walifanya khawd wakaeneza habari ya ifk kwamba ummul mu'minin Aisha radhiyallahu anha fa'al wa fa'alat wa fa'alat, yakabakia madai zaam. Ikija kwenye athari ya haya madai, ile wadhuru ikuwadhuru, ile wadhuru لما تبين أن الخبر كذب وإفك, ni uzushi. Sasa Allah aelezea sura ya kueneza habari yao. Angalia walivyotumia haraka kusambaza ile habari. Idh talaqawnahu bialsinatikum, pindi mulipoipokea ile habari mkaisambaza, yani yulqi ba'dukum ba'dha, talaqawna yani yulqi ba'dukum ba'dha. Mliposikia habari ya ifk, kila mmoja kana anamwambia mwenzake kwa haraka pasina kuhakikisha. Kwa haraka mshaanza kusambaziana habari. Na tena subhanallah, angalia sura ya kueneza hizi habari zilivyodhuru. Angalia uslubu ya Allah aliyotumia, uslubu gani? Qal idh talaqawnahu bialsinatikum wa taquluna biafwahikum. Bima yatalaqa al-insan al-kalam, bima yatalaqa al-insan al-kalam bisam'. Wewe pokea maneno kwa nini? Wapokea kwa masikio. Ma tatalaqa باللسان، تتلقى بالسمع. ليش الله يقول تلقونه بألسن؟ بألسن الإنسان يتلقى الكلام بالسمع ثم يتكلم بلسانه، لكن لسرعة الخبر، لسرعة الإخبار به، كأنه الخبر دخل في اللسان وخرج. Hata ikufika kwenye masikio, ndio mdomo uko hivi atakueneza yale aliyopata mbio, imeisha kaja ikawa dhuri. Walichapwa hadi ya ifka kuchapwa, walichapwa. Mtume alisema habari, walimwambia Mtume kwamba sisi hatukujua habari, kumbe hakuna udhuru, madamu habari ya urongo tarattabat alayka ahkamuha, wakachapwa hadi japokuwa ni zaam, ahkam zake walizibeba, wala hawakupewa udhuru kwa sababu walikuwa kwa zaama, maskini hawakujua, kuna hakujua. Kwa hivyo kabla ya kuzungumza kitu fakir fi masir al-khabar, thumma baada dhalika ukija ukishikwa nayo maneno sema mimi bwana sikujua, mmeona watu sambaza na mimi nimesambaza. Entabe, ikija wakati wa ahkam na wewe utaingia. Limadha? Liajli zam, azam, kueneza madai ambayo hayana uhakika. Wataquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilm, na mkawa mnazungumza na ndimi zenu akhbara ambazo kwamba hamuna ilmu nazo, hamuna ilmu nayo kabisa. Haya mambo kwa nini mnayazungumza yani na nyinyi hamuna ilmu nayo? Thumma baada dhalik, Allah waambia baada ya kufanya hayo yote, baada ya kufanya hayo mambo yote na kisha mwadhania hamkufanya kitu. Kwa hivyo walifanya mambo mawili hapa, waliparaga makosa mawili. Kosa la kwanza at-takallum bil batil, ni ile ifk, kuizungumza ile ifk, hii ni batil bila shaka na sio kweli. Kosa la pili alqawlu bila ilm, wataquluna ma laysa lakum biafwahikum ma laysa lakum biilm. Idh talaqawnahu bialsinatikum wa taquluna biafwahikum ma laysa lakum biilm. Walifanya makosa mawili. Kosa la kwanza ni kuzungumza batil, ambao ni ile hadithu al-ifk, ni habari batil, sio kweli. Kosa la pili qalu bila ilm, hata hawajahakikisha wakaizungumza. Sasa natija haya makosa mawili yatafuatia huko mbele, Watahsabunahu hayyinan, na nyinyi mnaona hayo maneno mnazungumza maneno mapesi, hata hayana uzito kwenye ndimi zenu. Wa huwa inda Allahi adhim, na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni maneno mazito ambao humwangamiza hata mtu, يوبقهم. واضح؟ لذلك الرسول صلى الله عليه وسلم جلدهم، aliwachapa hadi ya qadhf wale walioteleza kuzungumza habari kama hii. Haraka hakuhakikisha alikwenda wakazungumza. Kwa hivyo athari yao waliipata kusambaza habari ya urongo. Hii ni funzo kwetu. Mwenye kila ana shahwa ya kusambaza analolisikia mbio uzungumza. Msikia bwana, umesikia bwana, intabe. Intabe. Ikija baadaye ikibainika kwamba hayo mambo walioeneza ni madai si ya ukweli, tarattab alayka alahkam, hukumu zitakupanda. Hakuna kusema nilikuwa sijui. La, ulikuwa hujui habari ni ukweli, lakini ulikuwa wajua kwamba hufai kuwa na shahwa ya kuzungumza saa zote. Ile ulikuwa walijua. Funga mlimi wako hata tataakada al-umur, mpaka mambo yawe ni hakika. Alafu tena saa nyingine huwa kuna wahusika wa ile habari wenyewe watasema haja kuingilie, ama wao wamewakilishwa ni wakili wao kuwazungumzia yao. Baadhi الناس yani عندهم ajaib haki. Wa kila familia huwa na mtu wao kuzungumza, kila ahwal, kila mahali. Khalihim yatakallamu bi anfusihim, wache wenyewe watazungumza yao. Kwa nini kuwazungumzia wewe? Sasa ulikwenda kuwazungumzia, sasa utabeba athari zake. Kwenda kusema alikuwa bahati mbaya, la. Tarattabat alayka ahkamuha. Wa iskut, waachie watu wenyewe watazungumza mambo yao wenyewe. Kwa hivyo hii ni mfano mzuri wa zaam, mambo ambayo ni madai hayana uhakika, hayafai kuenezwa. Hawa walipata adabu kwa sababu gani? Walieneza mambo ambayo kwamba si ya kweli kuhusu Aisha radhiyallahu anha wa ardhaha, na baada dhalik ikawa ikawadhuru wao wenyewe. Kwa hivyo hii hadithi, hii aya yaonesha wazi kwamba az-zajr fihi az-zajr, kemeo, kukomesha watu ani tahawun bidhunub, kudharau dharau baadhi ya madhambi, watahsabunahu hayyinan. Wewe sasa habari ndogo, maneno madogo tumesema kwenye fikra yako, lakini kwenye mtazamo wa sheria umezungumza maneno makubwa. Lidhalika Mtume alayhi salatu wassalam fi sahihain yaqul inna ar-rajul la yatakallam bil kalima min sakhat Allah la yulqi laha bala, yani hayyin kwake, hata asema kilma kidogo tunaona, la yulqi laha bala yahwi biha fi nari jahannam 70 kharifa. Sasa hili ni pesi kwenye mlimi kweli, ni hayyin kwenye mlimi wako, ndo maana wewe uropoko utakalo, lakini inda Allahi adhim, likakutia motoni ile kalima kwa sababu ya kuzungumza kwako. Allah Allah, kitaka kuzungumza fakir kwanza athari ile kalima, ukweli wake wa ghairi dhalik. Wafihi, katika aya, katika fawaid tutapata kwenye aya annahu la yufidu hisbanuhu shay'an, la yufidu husbanuhu shay'an wala yukhaffif min uqubati dhanb. Husbani yako, kudhania kwako kwamba hili jambo ndogo haikusaidii kitu wala haikukhafifishi adhabu. Hawa walidhania kwamba ifke jambo dogo, tahsabuna hayyanan, hii ndio ilikuwa dhana yao, husbani yao ilikuwa ni hiyo, lakini kumbe adhim. Kwa hivyo kudhania kwako kwamba lile jambo nalolizungumza ni hafifu si dalili ya kwamba ni hafifu kweli. Si dalili. Huenda lile jambo hafifu na uliona likakutia matatizoni makubwa sana. Kwa hivyo aya yaonyesha wazi kwamba alhusban ma tufid shay, alibra alhaqaiq, ni hakika lile jambo ni kweli wala si kweli. Au mimi nilikuwa nadhania ni kweli, hii dhana yako haitusaidiki, shauri yako, wala haitakukhafifishia adhabu ile jambo kwa sababu ulidhania. Hiyo dhana haichukuliwi, hata ukaona ni lepesi ile jambo ndogo kiasi gani. Na mtu mwenye tabia hii kila jambo ya dhania ndogo tu ndogo, alafu baada dhalik yashulu lahu au yashulu alayhi muwaqa'atu dhunub. Kila kifanya hili dogo tu dogo, thumma utakuta yafanya mambo makubwa kwenye macho ya watu. Yeye anazoea kusema mambo madogo madogo madogo, baadaye ataangukia kufanya kabair adhaib na bado ataona ni madogo, kumbe watu yasta'dhimuna. Kwa hivyo hii ni tabia, ukiizoesha ukijizoesha ukijizoesha, mwisho utafanya mambo fadhaih, na wewe yaona bado madogo, watu wakushangaa, shu fulani. Una ukimuuliza haya mambo ya kawaida, yeye kwamba mambo ya kawaida. Mata alhasasia, Mpaka ile hasasi imekufa ya ghaira ya madhambi. Wal billah. Na hii ni daraja mbaya akifika mwanadamu, huwa hana dhibiti tena, anaweza kuparaga hata ridda na kahajali. Al-iyadhu billah. ثم ذكر الآية الثانية قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. الله سبحانه وتعالى hataki tusambaze zaam madai, hataki tusambaze madai au tuzungumze madai. Habari ikikufikia tathabbat, taakkad, taharra mpaka kuja kuzungumza. Sio kija chochote wewe warusha, kikija warusha, kikija warusha, hata uhakikishi warusha nini au zungumza nini. La, ma yasluh hada, ma yasluh. Alafu baadaye yale mambo uliosambaza ikileta athari mbaya, anta muhasab alayhi. Kuna kusema oh mimi nimerushiwa na mimi nikarusha, la, anta muhasab ala dhalik. Falinsan yakun ala hadhar, hususan zama hizi zetu kuna hizi wasail alijtimaiya ambayo imekithirisha hii balaa, imekithirisha balaa. Mtu urusha hata jambo mwenyewe hajampa ruhusa. Kwa sababu bwana nilikwambia basi mimi sharusha. ايش العجله هذه؟ Alafu baadaye tufattik almujtama وتسبب البغضاء, laleta chuki baadaye, inaleta kuteta watu. Kwa sababu gani? Tasarrufat zako za haraka pasina kuhakikisha mambo. Hususan zama hizi imekuwa hatari hii masala, kwa sababu hizi wasaili zinarusha habari mara moja. Kwa hiyo entabe pale umeshika simu yako kidole cha kukera, utaka entabe, ziwia mkono wako, ziwia mkono wako. Wewe sio masuulu wa kueneza habari za watu. Man kallafak hadha? Nani alikulifisha? Kwa hiyo usijikalifishe mambo makubwa na wewe, tulia kwenye ile hali yako. Ma yahitaji an tatakallam an an-nas, zote wazungumzia watu, watazungumza wenyewe mambo yao, ma khusuk. Wa illa ukiendelea hivi basi baadaye beba athari yake. Sheria ishakuonya, beba athari yake mwenyewe. Sasa hii aya yurwa qissa, sababu ya hii aya yurwa an Ibn Abbas qissa ambayo ni sababu, hata hichi kisa ukiangalia tataajab. النبي عليه الصلاة والسلام alimtuma Al-Walid ibn Uqba kwenda kwa Bani al-Mustaliq kutukua zaka, kuokota zaka zao. Alimtuma aende achukue zaka zao kabila ya Bani al-Mustaliq. Alipofika huyo bwana, falamma atahum, alipofika kwa Bani al-Mustaliq, ilipoijia Bani al-Mustaliq habari, walipata habari kwamba Mtume alayhi salam ametuma mtumishi wake kuja kuokota zaka zao. Kharaju farihin, kwenda kumpokea yule bwana. Wakatoka wote watu wa mji wako nje ya mji wamsubiri yule Rasulullah aje wampokee mtume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ile furaha ya yule bwana kumpokea. Al-Walid alipoona gengi limemngojea akaogopa, akaona hawa watanimaliza, mbona amenitokea mji mzima? Akageuka njia akarudi mbio, akakimbia. Aliporudi kwa Mtume alayhi salam akamwambia Banul Mustaliq wamekataa kutoa zaka na wametoka wataka kuniua, nimerudi mbio. Wale Banul Mustaliq wakakaa, wakapata habari kwamba ule bwana aliotumwa amegeuza amerudi. Wakasikitika, laalla Allah shatukasirikia, labda Mtume Muhammad shatukasirikia, mbona amemrudisha mtume wake mbio? Akatumwa wafti kwa watu kadhaa, nenda kwa mtume kaombe msamaha, huenda tumemkasirisha, huenda. Aliporudi Al-Walid kumweleza mtume habari, mtume ghadhiba ghadaban shadidan, akawa sasa anapanga jeshi la kwenda kuwafanyia ghazu. Kwa nini amekataa kutoa zaka? Unaona? Tabi. Katika kile kipindi anapanga jeshi ataka kutoka kwenda kutukua zaka kwa nguvu ama wapige hao wafdi wakaja Banu Mustaliq. Kama ya Rasulullah, sisi tumepata habari umemtuma mtu, tumetoka mjini sote kwa furaha tumsubiri kumpokea, mara tuambie yule bwana amegeuza amerudi. Na sisi tuelewa atakuwa wewe umemtumia barua arudi, umetukasirikia, tumekufanya nini? Akastaja. Fasakata an-nabi alayhi wasallam. قال فنزلت الآية. Ingepita sara, ingepita, ingefungwa jeshi likaenda likawaua wale.
Sababu nini? Zaam. Alidhani, alipoona yeye alidhani haja kuvamiwa, akaenda karipotia pasina kutaakad, fahas salama annabi alayhi wasallam muha ilayhi. Hanga ilikuwa katika zama zetu, alikuwa kabila mzima kumemwagika damu, kumefanywa kufanywa. Sababu nini? Habari haijahakikishwa, habari haikuthibitishwa. Fatuhassil baada dhaki madhara. Na hizi ahdath ni ibra, chukua. Na saa nyingine mtu asitaakad kwenye matendo ya watu mpaka kawa mwaga damu. Kwa sababu gani? Hakutaakad. Alipotumwa Khalid radhiyallahu anhu bin Walid ila Bani Judhaima, alipotumwa ila Bani Judhaima kwenda kuftahi kule, na yeye ndio akiongoza qaid. Alipofika kwao, wale walikuwa wametoka na silaha lakini wote walikuwa tayari washasilimu, lakini wamebeba tu silaha, ndio kawaida. Kitoka watu wana silaha zao wenyewe, ikitokea lolote wako tayari. Khalid radhiallahu anhu akaambia muweke silaha na musilimu, na wapa kuanzia saa asubuhi mpaka Isha. Kwanza silaha ingizeni kwenye ghimd, hakuna kunikabili mimi kwa silaha mmezitoa. Mmoja wao katika wale Bani Judhaima akamwambia msiingize silaha, hii ni mbinu za kivita, ukiingiza silaha atuvamie hapa. Hadha huwa. Lakini wale Banu Judhaima wakaweka silaha zao. Ilipofika wakati aliwapimia akamwambia kif, wakamwambia sabana sabana. ايش معنى؟ يقصدون شيء آخر. Sabana sabana, tushatoka kwenye shirk, tushaingia kwenye Uislamu, tushakubali. Khalid radhiyallahu an ما تثبت معهم، قال صبأنا صبأنا، خلاص akatoa amri. ايش معنى صبأ عند قريش؟ يعني ترك الدين. Lakini wao maanisha tarakna hadha ad-din ila hadha ad-din, tumewacha shirki tumeingia kwenye tauhid na Islam. Banu Judhaima wakashangaa amewavamia sasa wana faja'ala Khalid yaqtulu wa yasir, yaqtulu wa yasir, mpaka akashika mateka kadhaa. Na Abdurrahman bin Auf radha amnaqish, usifanye hawa watu wasema mambo mengine, wewe utataakada mbele. Ashatoa amri. Famtana almuhajirun wal ansar baadhi wakasema sisi hatufanye. Akachukua asara wa ile vita Waislamu miskin wakagawanywa. Akawaambia Khalid radhiallahu anhu, leo usiku wa leo ndio wa mwisho, kusilale asir hata mmoja, hakikisha kila mtu amemuua ule asir wake. Fa aba Abdullah bin Umar wa Salim maula bi Hudhaifa wa Abdurrahman bin Auf wakasema sisi hatuui asir wetu, hatukubaliana na hukumu. Wakaishuku لأن عرفوا أن الرجل ما تثبت في الأمور. بعد ذلك لما استنكر عليهم mpaka قال في الرواية جاء أبو حدرد رضي الله عنه يقول كنت أمسك أسير. Na hata si Bani Judhaima bwana, alikuja kwa Bani Judhaima, kuna mwanamke amemlenga mtaka kumuoa maskini, na aliposhikwa sema Abu Hadrad, mwanamke analia, mwache bwanangu, mwachie ni huyu bwana atakunioa karibuni. Ashashikwa mpaka aelezewa Mtume alayhi salatu na Abu Hadrad asema nikamweka pale, fadhuriba unuquhu, kapigwa. Akaenda mwanamke akaokota lile jumbi na kichwa kanalipakata na lianana, mpaka Mtume alayhi salam kana yadri. Faqala lahum alaysa minkum rajulun rahim, ma tarham hadhihi almar'a, alaysa minkum rajulun rahim. فغضب لمكسركيا خالد سنة رضي الله عنه، غضب عليه غضبا شديدا. ثم بعد ذلك أرسل علي، كمتوم علي نادية، ikabidi alipe dia ya wale wote kwenye Baitul Mal. Akatumwa Ali apeleke dia zao. عدم التأكد في الأمور والتثبت، هذه hizi visa zimetokea ndio ni makosa, lakini na'tabir biha, na'tabir biha. Huenda mtu akaleta habari kukapigana kukamalizana, thumma tabayyana annahu kadhib, hususan fi umuri ad-dima, kwenye mambo ya a'radh, heshima za watu ama damu za watu. Haya mambo haifai kuzungumza jamaa, la budda min. Wewe zungumza heshima ya mtu kadha kadha kadha, ma tasab, kumbe ni urongo. Bas bahati mbaya mimi kifa hadha tayari anta khudta fi irdhi, ushamaliza.
Fantabihu barakallahu fik. Hizi ahdathi zimetokea, tusome kwa makosa ya wenzetu waliotangulia, tusomene, tuchukue ibra. Naam. Kwa hivyo injaakum fasiq, akiwaijia mtu yoyote fasik kwa habari, fatabayanu, hakikisheni. يقول أهل التفسير الأخبار على ثلاثة أنواع. الأخبار على ثلاثة أنواع. خبر ya kwanza ni khabaru sadiq. Khabaru sadiq, habari ya mtu huyu ni mkweli, yajulikana ni mkweli, akaja akaleta habari. Ma hukmu khabari? Hukmu ya habari ya huyu nini? Alqabul. Huwa maqbul. Limadha? Li'annahu sadiq, hajawahi danganya huyu, hatujahifadhi urongo kwake. Hii ni aina ya kwanza habari, khabaru sadiq wa hukmuhu yuqbal, ma yurad, hairudishwi. ثانيا habari ya pili ni khabarul kadhib. Khabarul kadhib, mtu mrongo maarufu, mrongo, kazi yake ni kueneza uvumi tu, ndio shughuli yake. Huyu habari yote aletayo yurad, hukmuhu mardud. Hukmu yake nini? Mardud, ma yukhadh bi khabarihi لأنه كذاب. الخبر الثالث خبر الفاسق. خبر الفاسق، الفاسق يعني يصدق مرة ويكذب مرة، mara nyingine anasema kweli, mara nyingine anadanganya, mara nyingine anasema kweli. Hadha yugal fasiq. Ma hukmu khabarihi? Hukmu khabarihi annahu yutawaqqafu anhu hatta yatabayyan. Tutasimama, hatusemi ndio, hatusemi kweli ni, hatusemi ni urongo, hatta natathabbat, mpaka tuende kutafute ukweli, mpaka tujue. Habari ya mtu fasik hamiliana nayo hivyo, ambayo kama mara anasema kweli mara na. Lidhalik السلف الصالح قبلوا رواية الخوارج المعروفين بالصدق. Ndio هو فسق، عنده فسق، عنده خوارج، الخروج فسق، لكن صادق اللسان walichukua habari yake baada tathabbut, وكتثبت وكراوي habari zao. لماذا؟ لأنه إن جاءكم فاسق بنا فتبينوا، na tumefanya tabayyun tukamuona huwa fasiq sadaq, wazi, alafu tukachukua habari yake. Na mfano wake ni qabul akhbar al-khawarij al-ma'rufin bis-sidq, ulama walichukua habari zao لأنه فاسق وتبين لنا أنه صادق فأخذنا. Qur'ani tuambia tutabayyan, tutathabat, madamu ni fasik tutathabat, tukiona ni kweli tutachukua. Ama mtu thika mkweli, huyo habari yake haichunguzi, inachukuliwa moja kwa moja. Hizo ndo aqsam al-akhbar. Naam.
قال رحمه الله تعالى: عن أبي مسعود أو حذيفة رضي الله عنهما مرفوعا: بئس مطية الرجل زعموا. رواه أبو داود بسند صحيح.
نعم، هذا الحديث الصحيح أنه مرسل، سي صحيح، سي صحيح. الصحيح أنه مرسل منقطع، نوع انقطاعه إرسال. أولا فيه شك من الراوي، amepokea kwa Abu Mas'ud al-Badri au ni Hudhaifa, Abu Abdullah ambaye ni Hudhaifa, shakka الراوي. Lakini shaka hii haipingi kwa sababu zote wawili masahaba. Ikisema ni Hudhaifa ibn Yaman ni sahaba, ikisema ni Abu Mas'ud ni sahaba. Kwa hivyo shaka hapa haipingi chochote, si athari. Hiyo si illa, hiyo si illa. Lakini illa ni kwamba Abu Qilaba Abdullah bin Zaid al-Jarmi, Abu Qilaba lam yudrik Aba Mas'ud wa lam yudrik Hudhaifa radiyallahu anhuma. Hakuwakuta masahaba wote wawili na iwarawi kwao. Fadalla ala anna fi rajul saqat. Ni nani alianguka? Allah la tumjui. Hatumjui mpaka tuhakikishe nani aliangushwa. Lidhalika natawaqaf fi al-khabar hatta na'lama man as-saqit. Na hiyo ndio maana irsal. Mursal yani munqati' wa naw'u inqita'ihi irsal. فالحديث ضعيف. فالحديث منقطع ضعيف. Yatoshelezwa na aya. Yatoshelezwa na aya. Naam. Lakini maana yake bi'sa matiyati ar-rajul za'amu. Bi'sa matiya, al-matiya al-markub, kipando. Matiya ni kipando.
Ni kipando kibaya cha mtu kusafiria nacho ni kilma cha zaamu. Ataka kusafiri, mnyama wake ya safari nani kusafiria? Ni kilma cha zaamu. Fahadhihi isti'ara fi albalagha tusamma isti'ara. Istu'ira min lafz, istu'ira min lafz المطية إلى زعم. Ikafanywa zaam ni kama kipando, na si kipando, ni kitu maanawi, kilma. Faju'ila hayawanan yurkab, fastu'ira lidhalik, faju'ila hayawanan yurkab fi safar au fi ay makan. Kwa hivyo maana yake nini? Alopata kipando kibaya cha kusafiria au cha kuendea mahali ni mtu aloshika kilma cha zaamu, ambao ni urongo. Yani urongo ni kipando kibaya, ukikipanda kitakuumiza kile kipando, henda kikakuangusha, ukavunjika, ukaumia. Na wangapi waliparaga urongo wakaumia? Wengi. Angalia wenye hadithi al-ifk, wanchapo kuchapo julidu, walichandikwa na Mtume alayhi salam kwa kuzungumza ifki. Kwa hivyo ndo asema bisa. Kwa hivyo maana hii kalima ni sahih, maana yake sahih, japokuwa hadith dhaif. Bisa matiyati ar-rajul ni kipando kibaya mtu anachokipanda. Zamu, wanadai fulani, wanadai kadha, wanadai nkudai tu kila siku, hakuna hakika, hana hakika, nkudai tu, huwa anadai hivi, wanadai hivi. Mtabe, usizungumze habari haujaihakikisha ni ukweli. Hii ndio maana azam. Na mara nyingi mtu kama huyo mara nyingi huingia matatizoni, huingia matatizoni, na hii ishaonekana. Akaenda kitathabatiwa, kishikwa kiule, basi mimi nilidhania, mimi naona imeenea na mimi nikaeneza. Mimi nilisikia watu pale barazani akizungumza, mimi nimezungumza. Sasa yani wewe hoja yako ukisikia mtu kusema naye ushakuwa maneno ya kweli ndio kuyasema, hata haujahakikisha. Thumma baada dhalik ikaja ikabainika kumbe hata sivyo kama. Sasa utamlaumu nani? Utamlaumu nani? Shauri yako. Utabeba athari ya haya madhambi wala ukana umeteleza, kwa sababu sheria ibtidaan imekukataza kutoka na mwanzo usiingie kwenye huu mlango wa zamu. Wewe ukusikia ukaingia. Falmas'ala khatira, msione mas'ala rahisi. Ndio maana Allah akasema hawa walioeneza ifk walidhania ni mas'ala hayyinan wa huwa inda Allah azim, si madogo. Naam, maliza na hii hadithi nyingine.
قال رحمه الله تعالى: ولمسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا: كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع.
Naam. هذا الحديث حديث أبي هريرة في الصحيحين، haiko kwa Muslim peke yake, في الصحيحين من حديث أبي هريرة مرفوعا، Mtume alayhi salatu wassalam atuambia kafa bil mar'i kadhiban, yatosha mtu kusema kwamba ni mrongo, yatosha mtu kuhukumiwa ni mrongo, an yuhadditha bikulli ma sami'a, anasimulia kila analolisikia yeye huzungumza, akisikia kitu anakazungumza. Hii yatosha kuonesha mtu si mkweli, ana tabia urongo, kwa sababu haiwezekani kwamba ati masikio yako yatakuwa husikia ukweli tu, hayasikii urongo. Yaingilika kilini? Lazima masikio yanabeba ukweli na urongo, ukweli na urongo. Na wewe una shahwa ya kuripotia, utayaripotia ukweli na falladhi yuhaddithu bikulli ma sami' kadhabun kadhibun dhimni, kadhibun dhimni min bab at-tadammun. لماذا؟ لأن كل ما يستمع يتضمن الصدق والكذب، فإذا حدثه يستلزم من ذلك أن يكون كذابا. Au labda mtu atuambie la, mimi masikio yangu sikia ukweli tu, urongo haungii hapa. Kilika kilili haya. Hao wa kweli wa kuzungumza siku hizi pia wako wapi? Hao unaowasikia wenye kusema ukweli ni wangapi? Utampata mkweli mmoja upishane na warongo 100. Kwa hivyo hakuna vile masikio yako hayatosikia urongo. Sasa onyo kwako. Onyo kwako. Wewe kama wajifanya watakuzungumza kila kitu, shauri yako ujue Mtume sallam atuambia na maneno yake ni ya kweli. Lazima utaingia mimbabi tadhammun kwamba hayo maneno yako yatadhammanu al-kadhib. Lazima.
Wala hakuna hata siku moja unaambia mimi yote ninayosikia mimi ni ya kweli. Kwani wewe unaoishi nao ni wa kweli tupo, ama waishi na warongo pia? Waishi na warongo kwenye jamii. Na utawasikia hawa, uwasikie na hawa. Sasa ukienda kuripotia kile unachokisikia, ina maana utaripotia pia na urongo. Ndio baadaye mambo yakija kuhakikishwa, kumbe bwana sivyo bwana, watu walidhania hivi, kumbe hali ilikuwa hivi. Haya, toa hii habari nani mkuja nayo? Fulani. Mimi si mimi nimeambiwa na fulani. Haya, kaenda kwa fulani. Mimi nimeambiwa na fulani. Cheni itakwenda mpaka mwisho taanza ar-rais al-haqiqi alianza haya maneno. Huyu yatosha kuitwa mrongo. Yatosha kuitwa mrongo kwa sababu kila analosikia hiyo alisema. Yaqulu an-Nawawi rahimahullah li'annahu yasma'u fil 'ada, kwa sababu mtu katika desturi ya maisha yasma'u as-sidqa wal-kadhib, utasikia maneno ya warongo, utasikia na maneno ya kweli kikawaida kwenye maisha ni hivyo. Fa idha haddatha bikulli ma sami', akiwa yeye kazi yake ni kuzungumza kila analosikia, la budda an yakdhiba, lazima atasema urongo maneno fulani. La budda an yakdhiba, ni lazima atadanganya. Kwa nini? Liikhbarihi bima lam yakun, kwa ajili ya kutolea habari mambo ambayo hayakuwa. Wa maalumun, na lajulikana kwamba anna alkadhib, maneno kuhukumiwa ni ya urongo, la yushtaratu fihi at-ta'ammud, haishartizi kukusudia, hata kama maneno hayakukusudia yamekushopoka, madamu ni ya kirongo tutayahukumu ni ya urongo na tutakubandika nayo. Tulizungumza darasa ya mwanzo kwamba kadhib hakuna udhuru wa nisyan ndani wala khata. Wazi غير واضح. Hakuna udhuru, yani mathalan hatuwezi kuhukumu haya maneno si ya urongo kwa sababu mwenyewe ansahau, au haya maneno tukaacha kuyahukumu ya urongo kwa sababu mwenyewe anteleza ulimi. Shore yako yakitoka kwenye mdomo wako tutayahukumu maneno ya urongo na wewe ni mrongo kabisa. Uwe umesahau, uwe umekosea, umeteleza mlimi, umekutangulia, uwe utakavyokuwa. Alkadhib ma yu'dhar fi hadhihi al-umur. Wazi غير واضح. Nahkum alaik kwamba anta kadhabta. Nilikuwa na udhuru, hii mambo mengine tutaangalia udhuru zako sasa za kisheria tutazikubali kama sehemu zimeruhusiwa urongo, kama sehemu zimeruhusiwa urongo au ikrah, mtu yuktal ala almaut fakadhaba, kuokoa nafsi yake, hizi adharu tutaangalia baadaye. Lakini hukumu alkalam kadhib. Kama ni maadhur sharia tutakupa udhuru, alis kadhalik. Na kama si maadhur, udhuru yako nkusahau nini, ala, hayo hatutayangalia, tutaangalia maneno yako na hukumu yake. Sahau yako baadaye tubia kwa Mola wako, sheria yako omba msamaha kwa Mola wako, lakini lana hukumu hadhi alkalam, sisi tuna hukumu ya haya maneno uliyozungumza. Na hii yaonesha hatari kubwa ile jambo. Kwa hivyo zaam al-asl si urongo, waweza kuwa na ukweli ndani, sio? Lakini ilipokuwa ni wasila ila al-kadhib fanuhiya min babi alwasail, ikakataza min babi kuziba vigezo za kufikisha kwenye urongo. Kwa hivyo kila barabara ya kukufikisha kwenye urongo imefungwa. Zaam, kudai, suratul ikhbar, kutoa haraka habari kwa haraka, adamu tathabbut, kutohakikisha habari. Haya yote ni katika asbab za kadhib na zote zimekatazwa. Kwa hivyo sheria imekataza urongo, imekataza na kila barabara ya kufikisha kwenye urongo. Barabara za urongo nini hizi? Zamu, adamu tathabbut fil akhbar, suratul ikhbar, nashruha, kusambaza, zote hizi ni katika wasailul kadhib. Kwa sababu mara nyingi utasikia ya ukweli na utasikia ya urongo. Wazi ghairu wazi. Kwa hivyo hii masala ni masala ambayo kwamba yatuhusu sisi sote. Na ukimwambia mtu usifanye bwana makosa, imeenea bwana mtandaoni, kwani mimi ndo nitakuwa kutuma? Sasa mimi huko nasihi wewe, hao walio mtandaoni na mtandao wao shauri yao, mimi nakwambia wewe ninayekupenda na kunasihi, wachana na haya maneno. Sasa wewe uko utashindana uende na habari, uende ueneze habari, thumma baada dhalik yabinu khilafuhu, utamwona sikitika, kumbe bwana sivyo bwana, mimi nimetangulia. Shauri yako wewe umesema. Kwa hivyo Allah Allah ikhwan, lazima tuwe na utaratibu, tuwe na subra kwenye kuripotia mambo, alafu zungumza ukihitajika. Hayo hiyo habari uliyobeba kama yahitajika utaizungumza kwa njia ambayo kwamba inafaa uzungumze, sio masala saa zote nashrul akhbar. Wazi.
فهذا ليس من خلق المؤمن الكامل إيمانه، ما يفعل كذا. المؤمن يكون عنده صمت، عنده صمت وسكوت واضح، إلا إذا احتيج أن يتكلم فيتكلم. طيب، نكتفي بهذا القدر. في شيء؟